Na akasema kwamba anataka uhuru wa mahakama uwepo, si kwamba kuwepo kuna hisia kwamba kitambo kulikuwa na mwingiliano wa kazi katika idara ambayo inapaswa kuwa huru. Huenda tukashuhudia taswira tofauti na ile ambayo tumekuwa kidogo tuliishuhudia katika miaka ya awali.
Ningependa, mimi ni wakili na ningependa kusema kwamba bajeti ya koti inapoongezewa bilioni 3, hilo ni jambo nzuri, kwa sababu koti itaweza kujiendeleza kwa haraka. Kuna haja ya kupanua mahakama zilizoko, kuna haja ya kupunguza kesi zilizoko. Kuna zaidi ya kesi 300,000 ama 4 ambazo bado hazijatatuliwa, zina miaka 3, 4, 5, 6, zingine hata miaka 10 kabla ya kutatuliwa kwa sababu ya upungufu wa majaji wa kusikiza zile kesi. Vile vile ningependa kusema hivi, hata kama ni uhuru wa mahakama, lazima ifike mahali kuwe na kitu ambapo Waingereza wanaita checks and balances. Kwa sababu unapoangalia kama ni parliament yetu, bunge yetu iko na oversight. Bunge yetu kuna mahali inafika executive ama ukipenda president amepewa nguvu za kucheck parliament kwa namna moja ama nyingine. Ukiangalia naye rais haezi kuwa rais ambaye mamlaka yake ama nguvu zake hazina mtu ambaye anaziangalia, na ndio maana akaekewa bunge ili mambo yanayofanywa na bunge lake la mawaziri liweze na ndio maana cabinet ministers wanaitwa bungeni, wanaulizwa maswali, wanajibu, na kabla wafanye chochote, hata wanapotengeneza mswada unapitia bungeni, kupitia bungeni unapigwa mswasa. Sasa hatutaki pia tuwe na mahakama ambayo iko na absolute power na hakuna mtu ambaye anaangalia mahakama, kwa sababu utakaposema independent, isikuwe ni independence kama ile IEBC. You are independent from everything. Hakuna mtu ambaye anaweza kukuangalia, hakuna mtu anaweza kukuuliza swali, hakuna mtu ambaye unafaa kujibu. Kwa hivyo lazima kuwe na hiyo check and balance, ndio wapewe uhuru, ndio wapewe pesa, ndio wapewe nafasi ya kufanya kazi bila kusumbuliwa, lakini pia wawe na njia ya kufanyiwa checks and balances, otherwise watakuwa all too powerful. Ndio.
All too powerful.